Hello and welcome back to Obinna TV Updates. It's your host Jackie Ogaga and I'm here with the one and amazing comedian. Sijui nimuite majina gani lakini niko hapa na Dappaman himself. Mambo?
Awo awo.
Aha.
Hey,
Long time, long time.
Muda sio mrefu.
Aha, tulipiga story mwisho lini?
Tulibanja.
Ukiwa na mama.
Tulikuwa na mpenzi.
Ako aje?
Ah, kipenzi kiko salama salimini.
Aha.
Anaendelea kuchapa shughuli.
Aha. Biashara iko aje, nampeleka aje so far?
Biashara Biashara stock tumeongeza.
Amekula stock. Oh, nice.
Tumeongeza, tumezidisha biashara, inanawiri polepole.
Sema kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko fresh, pia yeye sahii ni fresh.
Mpango iko aje? Kwenye ndoa?
Kwenye ndoa? Ndoa sio mbaya. Watu wenye wanakuanga huko ndio wabaya. Lakini ndoa yenyewe sio mbaya. Kwani venye nagulo Nalishwa, navishwa.
Tunaona. But then there's a time you guys did, I don't know, it was a prank when a mama pale akiongea na ex wake. Like, was it a prank and ulichukuliaje personally?
Siwezi chukulia vyovyote vibaya juu mimi ndio nilikuja na hii idea. So many, I think what Kenyans should know is that anything that you do on camera, already you have already planned, mumeipanga. So we normally do things to see the reactions of Kenyans. But sasa Wakenya wanaichukulianga vingine. They don't want to watch the full episode, they start judging hii trailer yenye wameona. Yeah, because even me, I called my ex. My ex ako US na pia mi nilimprank. So yangu hawakuchukulia serious, wakaanza kupiga mtu wangu mawe, oh, nini nini, run run. Sita run, ni hapo na ni hapo.
You've said about before you do everything, lazima kuwa umejipanga. Maybe ex as in the call, was it scripted? Ye kusema amemiss, anamwambia pale akuje waonane, anamuuliza kwa wapi, ibada naishi pale. Was that part scripted ama ile ilifloat?
Okay, for according to the way people waliona hiyo video, what I can say is that what was scripted there ni tupigie ma ex wetu.
Oh.
But what the ex said, hiyo tukuwa tumemwambia sijui tuta no. But tupigie ma ex wetu, sisi ndo tulikuwa tumepanga. Yeah, tukapiga. Yep.
Okay, should we expect more pranks?
Of course. Yeah, even tomorrow we are releasing another banger. Yeah, ile ni noma. Ile mutalia.
Wacha turudi back to Obinna TV Studios. Speaking on prank still, yesterday we saw you were pranked.
Eh, manze, nilikuwa prank. So let me tell you guys, niliona watu wakisema mi napenda kula. Of course napenda kula. And anything for boss, eh? Anything for my boss, me I will do. Eh. Me I'll do anything for this company.
Hata kama ni
Mdozi akiniambia lala hapo nikanya ndalala. Na, unajua kila mtu mwenye alitoka ushago kwao kuja akapanda gari yoyote kwenda kutafutia maisha yake, anakuanga ni mtu kama mwanajeshi, ashajiami manzee, anaenda kutafuta, it's either arudi nyumbani akiwa mzima ama arudi kama ni maiti. So ni kama mimi nilitoka ushago kukuja kutafuta na my enemy is poverty. Enemy is poverty. So mdozi akisema twende hii njia ndio itatoa poverty, mi niko ndani tena, siwezi uliza. Gari bora imegurumishwa inatoka, niko hapo mbele. Yep.
So let us leave hii part ya mdosi akisema maybe can you join cult for money? You sir personally.
I personally, I can't join cult. I can't join cult because I don't think if cult ni kitu ya ukweli. Yeah, ni maybe ni vitu watu wanafikirianga, ni kitu tu kama hii vitu ya simu tu. Ukishakuwa idol utaki kuhustle, ujitume, utoe jasho, usweat kawa na mwenzako, unaanza kusema sijui, unaona mse mwenzako ndo ule ana make it, unaanza kumwekea ni simu tu sijui. Hao watu wenye wanafanya forex hao.
As in you don't believe sim two in exists, that people are not gay? Ama what are you trying to tell us?
Tuko na gay yenye we nikuulize, hata kama sasa ni wewe, sasa kwa mfano, ni mfano nataka kutumia mfano ya my good friend, nani, Kenyan Prince. Remember ni example. So wenye wanasemanga eti ni hiyo forex yake ni sim tu, kwani inalipa aje? Yani kwani haga yake iko aje? Si angekuwa aliraruka hizo pesa zenye ako nazo zote, magari, nini nini. So hiyo ni mentality tu yenye mko nayo ya ujinga manze. Hustle, sweat bana, achana na nini. I personally, I can't join cult because I used kutamani nikisema tu siku moja nikipata mtu mwenye ako Freemason nda join. Na hiyo time ndo ningeingia, but nikapata ni uongo. Yeah, so siwezi join. Alafu pia mi ni mtu wa Mungu manze, mimi ni intercessor mnoma. Mimi ni hata karibu nafungua kanisa.
Amen, amen.
Pamela atakuwa hapo kama mshirika wa kuchukua sadaka.
Okay. Yeah, moving on, still on Oga Obinna. Kuna time tuliona ulirushiwa mawe sana pale kwenye mtandao akisema ni kama una abudu, let me use you worshipping Oga Obinna.
So kwa wenye mnasema naabudu mdozi,
Mara unamlamba.
Kama unaona, unajua ukiwa mahali alafu unaona maybe hiyo ndio kitu inakupea salary, wewe unaweza kosa kufanya. Na kwenye wanasema mi namwabudu, kama mnaona mi namwabudu, why not? Mbona nisimwabudu? Na pia unafaa ukuwe na proof kwa sababu sasa mimi nitaka kununua posa hayene na ukiniongelea vibaya saa hizi mi nakutafuta na kuweka ndani, niko na wakili saa hii. Wakili anafanya tu mambo yako, unionyeshe nilimlamba wapi. Alafu sasa tunaanzia hapo pole pole tu, haina shida. In short, we endelea kuona nikimwabudu. Kwa hii dunia naabudu Mungu na mdozi wangu. Mungu ni wa kwanza, alafu mdozi. If you don't respect your boss, whom do you want to respect? Unataka kuabudu nani? And this guy, we mwenyewe, like venye tuko hapo Obinna TV studio, si ndio? Kila mtu anajua venye alijipata hapa.
Sure.
Kila mtu anajua chenye anatafuta hapa. Kila mtu anajua faida yenye analeta kwa kampuni, si ndio? So kwa hao wenye wanaongea ni nyinyi, siambia hata Jackie, ni nyinyi ndio naambia. Mimi najua mahali bosi alinitoa, nilikuwa na kaje, amenipitisha njia ngapi za success, nimefika wapi, na mi najua mahali nataka nikue. So mimi silambi mdozi, but namrespect. I just want to give him the respect that he deserve. Ana deserve respect manze.
True.
Yep, mimi sio kama wewe. We kama ulilelewa kwa ile tabia ya kudharau watu mpaka watu wenye wanakulisha, mimi sio huyo. Mimi ndaendelea kumpea heshima zake leo, kesho na hata milele. Even hata nikitoka hapa leo, utainipata nimeongea huko eti oh, sijui Obinna nini nini. Mimi sio huyo msee. Yep.
But maybe why do you think wanasema hivyo? Because we understand that Obinna has several employees, wako wengi, but ni wewe ndo wanakupoint pale.
Usipoongelewa jua hakuna kitu unafanya. Ya, usipoongelewa we jua tu hakuna kitu unafanya kwa hii industry ama mahali popote. Like tuko hapa tuko watu wengi. So kuna kitu mi nafanya yenye wao wafanyi ama yenye nyinyi mfanyi, si ndio? Ama sometimes mtu tu ako tu na chuki, yani huyu msee anaonanga tu ukifanya kitu, like mimi najua nikipost bosi, hata saa hii nikichukua simu yangu ni post bosi, ni vita nimewasha. Naona? But sasa mimi nafanyanga aje? Hiyo kitu wewe unaona nafanya ni mbaya kwako, ndio mimi nafanya. Yeah.
Moving on away from Obinna kidogo, the other day we saw you bought a piece of land. Congratulations.
Thank you.
How did it happen?
Ah, ni tu bado kwa salary. Jua kuna kwa hii kampuni nimepigwa mawe sana na mafans, mara oh, nalipwa 15,000, nalipwa 10,000. So inaweza kuwa ni 15, inaweza kuwa ni 20, inaweza kuwa ni 30, 50, so but unajua kule mtu unalipwa milioni ama unalipwa more than 100 Gs na hujui kuzitumia. Unaweza hata kufa kama huja hata achieve, hata hujanunua hata thermos tu kwa nyumba. Naona? Lakini Huu mwenye analipwa thao 10 yenye wewe unasema hiyo, ukijipanga tu vizuri polepole unaweza fanya kitu ingine kubwa sana. Yeah, so mimi kwa savings zangu, my salary na shughuli tu unajua Nairobi nayo shughuli ni mingi. Shughuli hapa na pale na save. Nilikuwa tu na aim, nasema lazima hii mwaka, unajua hii mwaka ikianza, nilikuwa na baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nimesema lazima before mwezi wa 5 ufike nitakuwa nimepata. Nilikuwa na nimeandika shamba, jokofu, hiyo nini, kitu ya kuweka vitu, matunda, nini nini, hiyo.
Fridge.
Hiyo.
Okay, jokofu.
Jokofu. Hii kitu ya kuchemsha chakula ni gani?
Microwave.
Hiyo. Aya, hii
Cooker.
Ya kupika, cooker hizo. So nilikuwa nimejipea, nimesema before mwezi wa 5 ufike nitakuwa nime purchase hizo vitu. Sasa niko na kitu inaitwa kuweka. Kuweka ni kitu unaekanga tu pesa yako. Mimi huwa save kwa simu, by the way. Ni ngumu sana unipate nimesave kwa simu. Hata saa hii nyumba yangu ikichomeka, hiyo kuna
Lazima savings zitakuwa zimechomeka.
Kila kitu kwa simu yangu naweza nipata pengine kama ni pesa mingi ni 2,000. Lakini kuweka yangu yenye iko kwa nyumba ndio naekeleanga tu, naekelea, naekelea, naekelea. Pesa ikifika naendea kitu, pesa ikifika naendea kitu. Yep. So nilisave save tu, nikasave save mpaka nikafikisha hiyo pesa ya shamba. And to make it funny, sikuwa sema eti napeana deposit. Nimesave hizo pesa mpaka zikafika zote once. Sasa nilibeba hivi. Unajua mimi bado naaminingi zile vitu za kitambo. Pesa zifike ubebane nazo cash. Sasa nikapeleka nikaambia ndo hizo. Ndo nikarudi nikajipanga tena. Sema sasa niende ni hata hiyo kitu singefanya online, by the way. Singefanya online, but nitaka kuonyesha hawa wasee wenye mnadharaungu wasee. Usiwahi dharau mtu. Mtu kama akudharau usimdharau. Na hata kama mtu anakudharau usimdharau. Juu huyo mtu mwenye anakudharau, hiyo ni space yake, anajiona akidharau wasee, hiyo tu ni maisha yake. So usianze nikataka kuonyesha mimi ukinidharau mimi sina na ubaya. Mimi ndakujibu na success. Yeah.
Okay. Maybe what's the next plan sasa? Tunaona shamba iko pale ready.
Unajua hiyo kwanza hiyo shamba imeni cost over 500,000. Juu ni one acre.
Shagobe imepanda.
Ni 1 acre sio mchezo, wao wenyewe wanajua, wakapo wanajua. 1 acre. So next plan, unajua first of all nimeshaweka attention online. Kwa nimesema hii shughuli sitaifanya online. Alafu pia ni my first biggest achievement manze. Ay manze, mimi ni hard working. We, acha nijipe tu kahug.
Jipige makofi.
Hii ni kahug tu manze. Shamba. Shamba. Yeah, so alafu pia nilikuwa nataka nitume mamangu siku moja akuwe na place, akuwe na nyumba yake. Mamangu anakaa kwa ploti. Mamangu anakaa kwa plot. Even me nikitokanga nai nashindwa ndaenda wapi manze. Sitaenda kwa mam kwa ploti, sitaenda kwa shows, siwezi enda kwetu, kwetu nilikataliwa manze. Mzae ukionanga hii vitu manze, we nikubali tu, lakini sitaki kuja kwako, but we nikubalingi tu manze. Inaumanga sometimes unaona mtoto wako ana make na alafu anakuchukia. Mimi siwezi kuchukia, mimi we ni babangu tu. Aungelala uchi singezaliwa. Nikubali tu manze, mimi I'm still your son. Sitaki unigawe shamba, nishanunua shamba yangu. Na pia naweza kusongea kwako kama kumewaka. Najua you are under pressure ya mtu fulani, but I'm still your son. We nikubali tu mimi, tukue kama mtoto na baba, good relationship ikue. Kupigia ni aje dad, uko aje? Nijibu uko sawa ama uko sawa. Kama uko sawa we see how we can do. But we nikubali tu mzae, hiyo tu. So next plan kwa hiyo shamba, siwezi sema kwa kamera for now juu sijafanya. But iko kwa plan. Pia nikienda kufanya lazima sasa Wakenya wenye nilionyesha nimenunua shamba wajue. Niliona watu wakisema hapo comment section ati oh, usionyeshe nini yako, sijui usionyeshe achievement.
Oh, yeah.
Buda.
Ndakuonyesha juu kuna mtu mahali, sikuonyeshi juu ya kiburi, no Jackie, sionyeshi hawa sa juu ya kiburi, no. Kuna msee mahali since ni join Obinna TV company alikuwa ananifuatilia, si ndio?
Yeah.
Sasa baada ananifuatilianga na mi namotivate, akiniona nikimake anakuwa motivated, anasema, kama Dappaman amefanya, basi pia mi ndafanya.
Amefanya.
So sio eti na post juu kiburi ni no.
Nitafanya, yeah.
Napostia wale wenye wana learn through me, wenye wanajipiga moyo through me. Yeah. So wewe mwenye unaona mimi na post, hiyo ni yako, wewe endelea kuwa na kiburi nini, kiwaru, kinyongo, eh? So by the way, kuna kitu, by the way, before hata nifanye kitu kwa hiyo shamba, kuna kitu naleta ingine. I want to launch another thing. Hiyo naleta sasa, hiyo naye ni mbaya, mtaongea. Ni my second achievement. Mimi nimechoka kutembea kutumia matatu, nimechoka. Hata ni baiskeli nataka kununua na sio ya loan tena. Jackie, nikinunua nitakwambia kuja tuende uwarekodie. Busia ilikuwa tu tungeenda nayo, lakini ilikuwa mbali.
Oh yeah.
Yep. So stay tuned for my second achievement. Na kwa hiyo shamba pia just stay tuned, mtaona tu. Alafu kwa wenye mnasema nini nini pia muendelee. Alafu pia wenye mna learn through me, manze tuendelee na safari. Mtakuwa more motivated. Yep.
Well, congratulations sana. We've seen your growth, like kila kitu imekuwa sawa. And maybe as we wind up, you can talk to your fans and also talk to Oga Obinna.
Unajua kwanza ukifika kwa Oga Obinna, mimi sipendangi kusikia tu jina. Juu mimi natakanga mtu hata tunafanya yeye aniambie bosi.
Oh.
Eh, manze.
Bossy.
Yeah, hivyo tu.
Talk to Bossy.
So mi bosi, mimi kitu ndasema ni first of all, God akubless tu. Hiyo roho uendelee kuwa nayo kwa watu wengine na usinichoke. Saa hii ndio maadui sasa wanainuka. Nakumbukanga ukiniambia demo tunatembea nayo ndio demo utaona maadui, na ni ukweli. So usinichoke. Ndio niko kwa ile hardest and toughest time yenye nikifanya tu any mistake nitaaibika. Sitaki kuaibika. Nikiaibika utakuwa umeaibika. But mimi sio hiyo roho eti acha tu ibaki hivyo, but Mungu akubariki, more money, more yeah, more money na good health, alafu uendelee kutumentor. You are my number one mentor. Yep, and to my fans, My fans, mi sina hata kitu ingine ya kusema than thank you guys, mubarikiwe sana and thank you for supporting me.
Mafans wako.
Kina Zipi, Queen Latifa, Kemunto, Lea, watu ni wengi, nikianza kutaja hata na wote wako kwa kichwa. Masitura, mubarikiwe sana na muendelee na hiyo roho. Lady Mary, Jackie Ogag, najua by the mtu kupea platform yake ujiongeongee hivi pia sio rahisi. So nyinyi muendelee kutupatia support hapa hivyo Obinna TV, Obinna Show Live, Riba. Mkiendelea kutupea support tunakuwa creative each and every day. Na mubarikiwe sana. Na pia kwa mpenzi wangu. Najua mimi
Mama mwenye nyumba kaingia sasa hivi.
Najua niko na mpenzi alafu niko na bibi. Sasa ni mtu mmoja, lakini sasa by the way, mi ndio najua ni nani.
Okay.
Alafu kwa mademu wenye mnaingia ingia DM yangu saa hii, ndio nimenunua shamba. Mwache hata niweke foundation. Hii mwaka hata mtembee uchi ndajenga. Hii mwaka ndajenga. Anyway, thank you very much.
Amen, amen.
Mbarikiwe. Subscribe, like, share and comment.
Thanks so much for your time, Dappaman. Guys, that was one on one with Dappaman. As he has said, make sure you like this video, subscribe, and also you can share. Till next time, bye bye.
Turus.